فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Shaitani atakuja kuwakana watu kwa kusema, basi msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Ibn Jazari TV. Salamu ya watu wa peponi, salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazari TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi chetu Maridhawa, kipindi pendwa cha ujumbe wa Quran kinachokujia kila wiki kutoka hapa katika studio za Ibn Jazari TV. Kipindi hiki cha ujumbe wa Quran huwa tunaangazia sura mbalimbali pamoja na aya mbalimbali ambazo ndani yake tunapata ujumbe ambao umewalenga binadamu, kwa maana umewalenga Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla. Siku ya leo siko peke yangu ndani ya studio, ila nimetembelewa na ujumbe mzito, ujumbe wa watu wa Quran. Ni mabinti wawili ambao wamehifadhi Quran. Hawa wote ni wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wamehifadhi Qurani nzima, kwa maana ni misahafu inayotembea. Kama utakumbuka siku za karibuni, Sumaya ambaye yuko kuliani kwangu alikwenda kushiriki mashindano Dubai na aliweza kuibuka kidedea kati ya washindi waliotangazwa, naye akaibuka mshindi na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Lakini Bi Halima, kama unakumbuka mashindano ya kitaifa ya Bi Aisha Sururu, alishiriki juzuu 20 na walillahi alhamdu aliibuka mshindi wa kwanza katika mashindano yale ya kitaifa. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera nipo naye Mohamed Isa Gingi. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya Ibn Jazari TV, lakini pia asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na kufuatilia vipindi vyetu. Tunakushukuru sana, Mungu akujaze kila la kheri. Unaweza kuungana nasi kwa kuweza kuchangia chochote ambacho ulichokuwa nacho kupitia mitandao yetu ya kijamii, yaani Facebook pamoja na Instagram, au pia hapo chini unaweza ukacomment chochote ambacho unataka kukicomment. Bi Sumaya, leo tupo kwenye ujumbe wa Qur'an. Naamini mmekuja na ujumbe mzuri sana kwa ajili ya watazamaji. Habari za masomo Halima, mnaendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Allah, insha Allah.
Wani zipo? Mwakani tutegemee wani. Wani ya ngapi?
Single digit.
Single digits. Asante. Halima, wani ya 7.
Wani saba.
Wanajiamini kwa sababu wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hayo mambo mengine yanakuwa ni mambo ya kawaida, ni mambo rahisi. Moja kwa moja nikupeleke katika kusikia aya ambayo ndiyo leo inatupeleka katika ujumbe wa Qur'an, na bila kupoteza muda nimkaribishe Bi Halima aweze kutusomea ujumbe wetu wa Qur'ani wa leo. Bi Halima, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. إني كفرت بما أشركتمون من قبل. إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Salam.
صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, huo ndio ujumbe wetu wa leo. Bi Halima ameweza kuitendea haki kabisa sauti ya Ajemi akiwa anasoma vizuri kwa kuchunga ahkamu tajwidi zote, na hiyo ndio fahari kubwa ambayo tunajifaharisha sisi watu wa Qur'an, kwamba licha ya kina baba pande mbalimbali za dunia kuonesha kwamba wao wanahifadhi Qur'an, lakini kina dada kwa sasa pia wanakuja vizuri kama ulivyomsikia Bi Halima. Nimkaribishe Bi Sumaiya aweze kutupa tafsiri ya kile ambacho kimesomwa na Bi Halima. Endelea kuwa nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumsikiliza mwanafunzi mwenzangu kusoma aya fupi za Qur'an, ningependa kutoa tafsiri ya aya hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, na atasema shaytan itakapokatwa hukmu, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala aliwaahidini ahadi ya kweli na leo ameitimiza. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, lakini mimi nilikuahidini ila sijaitimiza. Wama kana li alaykum min sultan, na sikuwa na mamlaka yoyote juu yenu ya nyinyi kunifuata, illa an da'awtukum fastajabtum li, ila niliwaiteni tu nanyi mkaniitikia. Fala talumuni walumu anfusakum, shaitani atakuja kuwakana watu kwa kusema basi msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu.
Allah.
Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, leo hii mimi sitaweza kuwa mtetezi wenu wala nyinyi hamwezi kuwa watetezi wangu. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mimi nilishakataa tangu zamani kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika ya wadhalimu watapata adhabu kali na iliyochungu. Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihat, na walioamini na wakafanya matendo mema, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wataingizwa katika mabustani yenye mito kati yake, khalidina fiha biidhni rabbihim, watakaa humo milele kwa idhni ya Mola wao. Tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yao humo yatakuwa ni ya amani.
Barabara kabisa, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, huo ndio ujumbe wa Qur'an, na kama ulivyoisikia tafsiri ya hizo aya ambazo zimeweza kusomwa, kikweli ni aya ambazo zinagusa nyoyo kama ambavyo unavyoshuhudia sisi katika maisha tuliyokuwa nayo, wengi wetu tunakwenda kinyume na maamrisho ya Allah kiasi ambacho tunafata nyayo za sheitani, lakini sheitani siku ya mwisho ataweza kuwakataa wale ambao walimfata, na hatimaye tunawaona watu wale wanaangukia pabaya, lakini mwisho tunawaona watu wa peponi wakiingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu, chini yake kukiwa mto. Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, tupate mapumziko mafupi, halafu tutakaporudi tutaingia kwenye mjadala juu ya ujumbe huu ambao umeweza kusomwa na mabinti hawa wawili.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Ibn Jazari.